Serikali ya kaunti ya Migori imeanzisha awamu ya tatu ya usajili wa wakulima ikilenga kuwasajili zaidi ya wakulima wapya 20,000. Takwimu hizo zitatumiwa kwa ugawaji wa rasilimali na kutoa msaada pamoja na kusaidia kuelewa mazao anayopata kila mkulima. Waziri wa Kilimo kaunti hiyo Lucas Musenda alitahadharisha wakulima dhidi ya watu binafsi wanaouza mbolea kwa bei ghali, akisisitiza haja ya kuwa na utaratibu wa kugawa kwa usawa mbolea ya ruzuku inayotolewa na serikali.
This is the third phase of farmer registration in Migori County. This comes in the backdrop of a number of complaints that we are receiving within the county of many farmers who are not registered and have not had an opportunity to get their e-vouchers so that they can benefit from the government subsidized fertilizer program.
Ningependa kulilia kuhusu hii mambo ya foleni. Unaenda asubuhi, unapiga foleni, hadi unaweza enda siku 3 kabla hujapata. Kwa hivyo pendekezo yangu kwa serikali ya kaunti ama kwa ya serikali ya kuu, ningependa walete station zingine karibu na sisi ili tupate kwa urahisi.
Kama mkulima nawarudisha watu wa kaunti kwa kutuletea hiki maneno ya kujiandikisha siku ya leo. Tunasema ni asante kubwa kwa kaunti yetu ya Migori.